Yes, karibu sana mwana michezo kwenye Cawabe Media. Tuendelee kuzichakata na kuzichagiza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. AFCON yaendelea kupamba moto kule nchini Morocco 2025. Tanzania yachapika, Tanzania yachebengwa mabao 2-1 dhidi ya Nigeria. Kipi ni kipi tutakuja kugusia hapa na mchambuzi wangu Handeni Finest Ramadhani. Kubwa zaidi kwa upande wa DR Congo dhidi ya Benin, Cedric Bakambu kuweka kamba moja, lakini umezua mjadala. Ni kipi atatupitisha mchambuzi wetu wa zamu hii leo? Mimi naitwa Ernest Singano. Karibu sana, tuendelee kuchakata moja badala ya moja. Handeni Finest Rama,
Niko poa kabisa, niko vyema.
mambo yanasonga bana.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Tunasherekea leo ni mkesha wa Krismasi, sikukuu kesho ikiwa ni Disemba 25.
Ah, tarehe 24 leo.
Leo ni tarehe 24, pengine ni mkesha ambao kuendea sasa sikukuu ya kesho.
Ah, utakesha wewe?
Bana, mimi nakualika, wewe ni Muislamu, kwa hiyo mimi nakualika nyumbani, unaweza ukaja tukasherehekea kwa pamoja.
Ah, si kuna namna yetu tunasherehekea sikukuu kama hizo.
Bana, ni mkesha huo kuelekea katika sikukuu ya kesho ya Christmas tarehe 25. Bana, tuanzie na hili mchezo wa Tanzania dhidi ya Nigeria ambao Tanzania imepoteza kwa magoli 2-1. Tuchagize kidogo pengine matukio ambayo yalichukua nafasi katika mchezo huo.
Yes, bana, jana nilipata wasaa mzuri wa kufuatilia mechi ile ya Nigeria dhidi ya Tanzania. By the way, ni mechi ambayo imekuwa kama surprise package kwa maana ya kwamba ukiangalia rank za FIFA, ukiangalia ubora wa wachezaji wa Nigeria, wengi wanacheza Ulaya, lakini ukirejea kwa timu yetu ya Tanzania utagundua namna ambavyo tumepishana, kwa maana wao wako mbali zaidi kushinda sisi.
Sahi.
Kwa hivyo asilimia kubwa ya wachambuzi wali expect Tanzania kufungwa, lakini sio kufungwa kwa staili hii, kwa maana ya kwamba goli 2-1, lakini pia Tanzania kutokutumia nafasi za wazi nyingi.
Sahi.
Tumetengeza nafasi nyingi sana, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati kwa upande wetu.
Sahi.
Ilikuwa ni mechi moja sana yenye intensity ya hali ya juu, lakini kubwa zaidi hapa ambapo nahitaji tugusie, sio kuchambua mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulivyokuwa, lakini nahitaji pia tugusie kwa baadhi ya matukio mawili kadhaa ambayo nimeyaona angalau yalikuwa ni miongoni mwa moment fulani hivi, ni bato ndani ya bato.
Sahi. Sababu ulikuwa ni mchezo mzuri ambao ulijiri matukio mbalimbali.
Yes, na tukio ambalo mimi nilikuwa nimependezwa nalo na niliposti mapema sana kupitia mitandao yangu ya kijamii.
Sahi.
Nimeona ile ngadu ngadu ama man to man ya Ibrahim, yes, ya Ibrahim Abdullah Bacca dhidi ya Victor Osimhen.
Sako kwa bako. Sahi.
Ni kama Gamondi alimcholea ramani akamwambia Ibrahim, kuna mtu anaitwa Victor Osimhen, hakikisha unatembea naye kinaga ubaga, kwa sababu jamaa huyu historia yake anakwambia yeye anapambana kufunga ili Watanzania, I mean, ili watu wa Afrika wapige pesa, kwa sababu Waafrika wengi wanabeti wakimwekea Osimhen ashinde.
Sahi.
Kwa hivyo yeye anapambana ili watu wapige hizo pesa, ndio maana anapambana sana. Kwa hiyo jana walombetia kwa upande wa Osimhen, mkeka wao ulichana na Ibrahim Abdullah Bacca, kwa sababu Bacca alikuwa akitembea naye ngadu ngadu na alifanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ilikuwa alipo Victor Osimhen, Ibrahim Bacca huyu hapa, alikuwa anahakikisha juu tunaenda wote, chini tunaenda wote, na mwalimu alilijua hilo, urefu wa wachezaji wengi wa Nigeria, akaamua kuanza na mabeki warefu.
Yupo.
Lakini pia watu pia walisababisha surprise na performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mchezaji ambaye kwenye klabu yake amekaa bench kwa muda mrefu, lakini amekuja kushow up kwenye timu ya taifa. Kwa hivyo ile ngadu ngadu ya Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Victor Osimhen, nadhani pia ukipitia kwenye chati mbalimbali za mitandao ya kijamii ya Nigeria, Ibrahim Abdullah Bacca amekuwa ni headline kubwa sana, kwa sababu kila mtu alishangazwa kwamba ni kama vile huyu ameingia kwa ajili ya mtu fulani.
Sahi. Sahi.
Kwa hivyo ilikuwa ni battle fulani hivi zuri sana ambalo lilikuwa linavutia ndani yake. Nakumbuka pia hata mchambuzi wa Nigeria, jina limenitoka kidogo, alikuwa ni mchezaji mkongwe wa Nigeria, alizungumza pia kwamba alichokiona yeye Taifa Stars pia kufanikiwa kwa asilimia kubwa ni kumkabidhi Ibrahim Abdullah Bacca kwa Victor Osimhen.
Sahi. Victor Osimhen.
Kwa hivyo sio kwetu tu ambao tumevutiwa na tukio lile, lakini Africa wise kwa wapenzi wa soka wameona ni tukio ambalo lilikuwa linashangaza kwa namna yake, kuona namna ambavyo Bacca anaminyana na Victor Osimhen.
Tukio jingine kubwa, wanasema siku zote furaha ya maskini haidumu. Ni mara baada ya Tanzania kufunga bao kwa kupitia kwa Charles M'Mombwa, lakini hatukukaa sana tukafungwa bao la pili. Tueleze kiundani.
Na mimi mwenyewe nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao limefungwa ile goli nikawa nashangilia sana, na nimeshangilia kana kwamba nimeipa kisogo TV.
Sahi.
Na kuja kugeuka, kumbe alikuwa anashangilia goli la Nigeria bwana.
Hatukukaa sana.
Yaani ilikuwa tumeshinda, tunashangilia. Sawa. Kwa wale ambao wanashangilia mara moja walipata wasaa, wameshangilia kidogo, Furaha ikaondoka.
wakatulia.
Yaani sisi wengine tulikuwa tunashangilia kwa muda mrefu tukisema hawa leo wa kwetu.
Sahihi.
Tunakuja kushangaa baadaye tunashangilia goli ndani ya goli. Muda huo huo Nigeria amepata mabao. Kwa hivyo nadhani pia ni momenti fulani hivi kwa wapenzi wa soka ilikuwa inatengeneza ile shock, yani kwamba unapigwa na butwaa la ghafla, yani ile ghafla bin mvua, yani unapata then hauna.
Hauna. Sahi, pengine Miguel Gamondi, wahenga waamini wanasema kwamba tumefungwa lakini Watanzania wana furaha. Ni kweli?
Of course, na ili ulithibitishe hilo ungejaribu pia jana baada ya mchezo kutamatika kupitia baadhi ya kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ya wachambuzi, lakini pia hata wadau wa soka kutoka nchi ya Tanzania wamekuwa wakizungumza hivyo kwamba Gamondi apewe timu.
Sahi.
Wengi wametoa proposal namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini ama tumeona, sio imani tu, tumeona tumefungwa, lakini timu imetengeneza nafasi nyingi.
Sahi.
Kwa maana pia namna ambavyo timu imecheza, lakini pia substitution. Unajua kocha mzuri haumpimi tu anapoianza mechi, lakini pia anapokuwa na wakati mgumu anakujaje, kwa maana ya mbinu mbadala.
Sahi.
Hazina ambayo alianza nayo ilikuwa ni game approach nzuri sana. Ukiangalia alianza na wachezaji wengi warefu kuanzia eneo la nyuma, eneo la katikati. Mara baada ya kugundua tunakwenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji hao ambao ni warefu. Kwa hiyo kwa mipira ya juu aliwini kwa namna hiyo, lakini tactic ya pia aliingia nayo ni namna ambavyo amekuja kuzifanya zile sub ambazo zimekuja ku speed up reaction ya wachezaji wa Taifa Stars. Kwa hivyo nadhani ni superb zaidi kwa upande wa Miguel Gamondi kama waajiri wake ambao wamempa kazi kwa muda wakichukua nafasi hii ya kumpa mkataba wa kudumu angalau hata miaka 3 akinoe kikosi cha timu ya taifa, nadhani tutakuwa mbali kwa sababu amechukua muda mfupi na tumeona timu ya taifa inacheza.
Bana, ni mchezo wa Tanzania dhidi ya Nigeria ambao tumepoteza kwa magoli 2-1, lakini historia inaturudisha nyuma mwaka 1980. Ndipo mchezo, Of course ndipo mchezo wa mwisho wa Nigeria na Tanzania ulichezwa mwaka 1980.
Ukimaliza hapo nigusie pia lakini kidogo.
Kwa hiyo kutoka hapo mpaka 2025 ndipo ambapo tumekuja kucheza nao, lakini mwaka 1980 tulipoteza pia kwa mabao 3-1.
Kama tunapunguza sasa. Bana Zuberi Foba ulikuwa unamsahau Sindano.
Of course, Zuberi Foba.
One of the best goalkeeper ambaye tunaye hivi sasa. Niliona mitazamo ya watu wengi wakisema maybe huyu ndio Tanzania wani anastahili kwa sababu hata without Yakuba Suleiman ama hata Yakuba Suleiman angekuwa hajapata majeraha bado unaiona nafasi yake.
Sahi.
Kwa nini golikipa mzuri bwana? Mimi binafsi wengi wanahusudu magolikipa hawa wa kisasa ambao wana footwork nzuri, lakini wanajua ni mashoot stopper wazuri, lakini asikwambie mtu ukiwa na golikipa na footwork nzuri then sio good shoot stopper utateseka sana.
Sahi.
Mfano mzuri ni kwa golikipa aliyekuwa anahudumia klabu ya Manchester United, Onana.
Sahi.
Ni moja ya magolikipa ambao wana footwork ya kutosha, lakini sio shoot stopper mzuri. Yaani ukimpungua kweli ukaachilia mkwaju wa mbali ukamkaribia naye unamfunga kwa urahisi.
Na wengi walikuwa na mashaka baada ya Yakubu Suleiman kuumia kwamba
Sasa kwa upande wa Zuberi Foba, saves ambazo alikuwa anazifanya superb sana. Kuna moja Baka sijui ni Osimhen kama sio Ademola Chukwueze.
alikuwa ni Chukwueze katikati.
Yes, alitisha Baka kalala, jamaa akatani Baka akaamka tena akaenda akablock mpira uko unaenda yule.
Akalala.
Foba alikotoka mimi sijui kaipangazi ngoma imeenda nje. Kwa hivyo one of the best pia moment ni kwa upande wa surprise ambayo tumeipata kutoka kwa goalkeeper Zuberi Foba. Mimi nadhani Zuberi Foba na angekuwa mrithi sahihi wa Aishi Manula, kwa sababu ukimpa kile kijiti ule upambanaji ambao umeuona jana ataufanya mara mbili yake.
Zuberi Foba miongoni pia mwa jina ambalo Tanzania watu walisahau ni pamoja na Chukwueze, aliwasumbua sana kwenye mchezo wa jana.
Of course.
Vipi nafasi ya Tanzania, tumalize kwa hapo kwa haraka haraka, bado matumaini yapo ya kufanya vizuri AFCON?
Hapana, binafsi nafasi ya Tanzania ni ndogo sana kuelekea hatua zinazofuata kwa sababu ubora pia wa timu ambazo hivi si umepitia mechi zingine, umeona Kongo wanavyocheza.
Of course nimeangalia mechi ya jana ya Congo.
Kongo wa timu hiyo inapambana. Ukiangalia Senegal sio kupambana, ni wana watu, tutumie lugha nyepesi tu.
Sababu tupo na Tunisia ambao jana walicheza na Uganda ambao pia wakapoteza kwa mabao 3-1 Uganda.
Tunisia ni wazuri. Umeona klabu hii timu kama Tunisia. Tunisia naiweke kama surprise package kwa maana ya kwamba ni vile vilabu ambavyo hauviwekee guarantee ya kuchukua kombe, lakini robo finali, nusu finali, sio usishtuke zikafika katika hatua.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo kundi lilivyo, Tunisia, Uganda, lakini pia yupo Tanzania, lakini yupo Nigeria. Sisi tupo nafasi ya ngapi hapa?
Nafasi ya kwanza hapo namweka Tunisia, ya pili Nigeria. Alafu nafasi ya tatu hii
Sisi na Uganda ndo tutaeleaelea.
tutaipambania kwa sababu Uganda kweli anatusumbuaga, lakini kwa kosi yetu kilivyo sasa hivi Uganda tunamudu.
Sawa, tumechakata na tumechagiza mengi ya kimichezo.
Vipi kuhusu referee?
Beida ambaye tuna mkosi naye na tunaweza tukasema nyuso za Watanzania tayari zimemjua, lakini kwangu mimi binafsi jana alikuwa yupo fair, yupo haki, sio kama ile michezo miwili kwa upande wa Young Africans, lakini kwa upande pia wa Simba kwenye
Of course. Sasa tukio kubwa hapa sio yeye kutokuwa fair.
Sahi.
Yaani watu nilikuwa naona mimi kwenye comment wakiwa wana doubt kwamba kwa nini huyu kwa nini CAF wanatuwekea huyu referee, yani timu ya taifa tunaye, vilabu vyetu hivi vya Tanzania Simba au Yanga tunaye.
Sahi. Kwenye timu za vilabu tunaye.
Kwa nini yani watu walikuwa wanajiuliza hivyo?
Kwako unafikiri ni kwa nini Beida tumekuwa tuna bahati naye sana kumkuta kwenye mechi zetu sisi kama Watanzania?
Bana, binafsi mimi nadhani hii inatokea tu. Yaani sio kwamba eti sijui CAF eti wanaichukia Tanzania ama huyu Beida labda tuseme anaichukia Tanzania.
Sahi.
To me ni uongo. Lakini hii imetokea tu, yani kwamba hiyo itakuja kuwa kwenye hiyo trendi then basi, sio kwamba yani mtu eti kwamba eti CAF haiwezekani CAF eti wapange eti huyu aje atunyonge. Mbona jana akachezesha vizuri?
Sahi. Kacheza fair sana.
Simuona. Kwa hivyo matukio ya kutokea kwamba anachezesha anakosea inatokea ni mara moja moja, lakini ni trend tu imetokea kwa sababu alikosea kwenye mechi mfululizo kwa Yanga, ikaja kosea kwa Simba tena, ndio maana ikawa trend ya namna hiyo.
Sahi. Kwa Simba.
Lakini nadhani ni watu tu wamedoubt kutokana, si unajua kwamba uking'atwa na nyoka unakuwa muda wote unakuwa na wasiwasi kabla kakikugusa.
Upo na tension. Bana, tuweke nukta.
Lakini jana alikuwa vizuri sana.
Tumechagiza sana kuhusiana na AFCON ambayo inaendelea kule nchini Morocco 2025. Kwa mwenendo wa Tanzania vipi nafasi tunayo? Ameelezea hapa mchambuzi Ramadhani Handeni Finest, nafasi ya kufanya vizuri sana, lakini pia mchezo dhidi ya Uganda, dhidi ya Tunisia ambao ulimalizika kwa magoli 3-1, lakini pia tumechagiza kwa upande wa DR Congo dhidi ya Benin, Congo ambaye ameibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Ni nini ambacho kitatokea? Tutaendelea kupa update zote ambazo zinaendelea kuchukua nafasi, lakini endelea kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii kule Instagram, lakini pia YouTube, Facebook pamoja na TikTok, Cawabe Media. Sina la ziada. Mimi naitwa Ernest Singano, beki mwenye nidhamu.